Siku Dar es Salaam itazama hii, na mimi narudia, naona na nisha kusema hapa space siku moja, kuna siku Dar es Salaam itazama. Wewe niambie eti mvua ikinyesha mwendi kazini, eh? Na wananchi wanaona, eh? Watu hawezi kutoka kwenye majumba yao, eti wanafikiri hilo na lenyewe la shetani. Kuna saa watu wanampakazia shetani mambo kibao. Haya mambo ni ya CCM, sio shetani. Shetani hahusiki na huu, yani shetani, mimi simtetei shetani hapa kwa sababu sina uhusiano naye wa karibu, lakini angalia vitu vinavyokuwa ovyo. Angalia corruption, angalia bungeni mle corruption ilivyokuwa inaongewa, nani amechukuliwa hatua? Sasa watu wanatakiwa wajue sana kwamba sisi viongozi kwanza, ama sisi ambao ni wanaharakati ambao tunajali, tuseme tunajali, level yetu ya sacrifice lazima iongezeke sana, lakini wakati level ya sacrifice inaongezeka, ile one love one another is very crucial. Yaani sasa hivi lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimiana, tunashikamana, tunarekebishana, tunaombeana, tunasema we go, tuna move. Vinginevyo hatari ni kubwa sana, hali inazidi kuwa ni mbaya sana. Sheria sioni uchaguzi kama wananchi hawataamua kulazimisha kuwa halali na salama, uchaguzi unaokuja vile vile utakuwa ni mbaya sana, kwa sababu approval rate ya Chama cha Mapinduzi inazidi kushuka chini. Hebu imagine kwamba hebu niambie, msemaji wa chama tawala, hizo wanahisi ni strategy za kupull crowd kwenye nchi ambayo haina umeme, hakuna solution. Sikiliza mikutano yao, huyu ni msemaji wa chama tawala. Yaani ingekuwa ni mtu kwamba yuko kwenye familia yetu sisi, nakwambia hata dada hapa nakwambia, tungemkamata tumpeleke kule mgombani, tumfunge kamba, tuite na wazee, bana, kuna shida gani? Hata niambie wewe, angalia nchi ilivyo na crisis kubwa, crisis za njaa, vijana hawana ajira. Yaani ni hivi, nioneshe marafiki zako, nitakuambia tabia yako.
Mimi nimekuelewa sana.
Kweli.
Nioneshe marafiki zako, ama nipe albamu yako, niangalie picha zako, una spend vipi good time yako, unafanya nini, nitakwambia tabia zako. Leo ndo kinatembea barabara nzima, mara ngamia, mara kurukaruka kichura, mara kuvaa kaptula, mara sijui kuvaa shimizi, nasema mfano tu, mara alafu huyu, alafu wao wanamuona anafanya kitu cha maana kwenye taifa ambalo 70% ya graduate, 80% wako barabarani, kama alivyokuwa anasema dada yangu hapa, kwenye taifa ambalo energy hakuna, umeme hakuna, ya kwamba hata sasa hivi ukifikiria kufanya kiwanda kidogo you cannot, benki haikupi hela. Ya sasa hivi Maria, ukitaka kufanya kiwanda kidogo cha thamani hata milioni 500, the bank cannot give you money, kwa sababu benki watasema utarudishaje pesa yetu? Utarudishaje pesa yetu? Kwa sababu ni kweli wanataka kidogo. Sisi yako ni nzuri kwamba kuna crowd kubwa, wako clients mtaani, na hii product ukiingiza soko sasa, lakini utarudishaje pesa yetu kwa sababu vitu haviuziki? Sasa kwa mfano, waangalie marafiki zao, waangalie watu wao na kazi wanazozifanya, alafu mniambie kwenye vikao vyao kama huwa wanajadili maisha yenu. Dawa ni moja tu, hasira zetu ziwe kali kuliko uhuni wao. Yaani tuwe na hasira kali kuliko uhuni wao, ili wafike mahali wakipanga mpango wowote wa kutaka kuleta uhalifu katika uchaguzi, wao wenyewe ndio wakataa, hapana, tutaharibu nchi. Hayo maneno wakubaliano wao bila sisi kuwashauri kwamba mnachokifanya ni kibaya. Lakini kama hasira zetu Maria hazitakuwa kali kuliko uhuni wao, na kuhakikishia hata wa CCM mlioko hapa najua mnanisikiliza, hakuna mtu ataacha kuishi maisha ya tabu katika taifa hili.
Ndio, ndio.
Hata hivyo, sasa hivi ambako kila kitu kuna mfumuko wa bei, hali ni mbaya, ni mafuriko, na nyumba za mabalozi wa Chama cha Mapinduzi zinabebwa na maji. Unaposikia biashara ni mbaya, watu hawawezi kuimport tena vitu kutoka China, kutoka wapi? Maana kuna crisis ya economy kwa sababu hakuna dola.
Wamekopa mamikopo mengi sana huko nje, marejesho yameiva, marejesho wanakusanya dola, wanaenda zote wanazibani kwenye diesel, wananunua diesel, wananunua petroli, wakiangalia ulichobaki nacho hakitoshi kulipa hata deni. Wakati huo huo, wakati hawawezi kulipa madeni, fedha za nje ulizonazo ni chache, hakuna umeme, na hakuna umeme kwenye maeneo ambako kuna uzalishaji, ambako pengine ungeweza kuzalisha dhahabu, ungeweza kuzalisha tanzanite na kitu. Hakuna umeme. Na kama hakuna umeme, nini kinaendelea? Mbwembwe. Nitulia atachukua ndege ya jeshi, spika. Ushaona wapi? Spika atachukua ndege ya jeshi ashuke nayo mahali, aoneshe authority, aoneshe kwamba ana power. Narudia kwa kusema hivi, Watanzania mlioko hapa nisikilizeni. Sisi hatutachoka kwa sababu ni wito. Huu ni wito sisi. Na tunafurahia huu wito kwa sababu una thawabu. Lakini mkiendelea kuwa hivi mlivyo, kuanzia wachungaji, mashehe, maaskofu, hata mimi juzi niliwaambia wengine kanisani, nikamwambia hakuna watu wamedisappoint nchi hii kama viongozi wa dini. Wanaona ukweli wako kimya, wanaona mambo yaenda mramba wako kimya. Mama alisema hapa wameachia majukumu ya msingi wanasiasa, yaani majukumu yanayohusu maisha ya watoto wao na wajukuu zao, waumini wao na wao wenyewe maisha yao, wao majukumu yamewaachia wanasiasa. Ndio maana mwanasiasa mmoja akiyumba tu akisaliti, mnaona kama ni kozi imepigwa, kwa sababu hakuna unity. Hakuna unity katika matendo mema dhidi ya matendo mabaya, na umma utakiwa uwe na unity kubwa katika matendo mema, kwamba mmoja akidhulumiwa, mmoja akipigwa, mmoja akiteswa, mmoja akinyanyaswa, haumjui jina la kwake, kabila yake, dini yake, ni wote mnajali kwa kiwango kile kile kama ambacho mtoto wako angefanyiwa ubaya. Tusipofika kwenye level hiyo ya kwamba kiwango kile ambacho Maria unaonewa na kiwango kile ambacho mke wangu anaonewa ndo kiwango utakachojisikia vibaya na kujali. Tusipo fika katika level ya kiwango hicho, wako hapo wanasikiliza, wanarekodi. Mimi nimewakuta wanafanya, pita kwenye maofisi yao wanafanya replay, wanasikiliza, wanaenjoy saa nyingine. Wanaenjoy. Utasikia mheshimiwa, endeleeni kutusemea bwana. Na nyie polisi, nyie usalama wa taifa, nyie mnavyosemaga kwamba sisi tumepewa oda. Kila mtu ana oda hapa. Hata mimi na oda kutoka kwa familia yangu. Na it's not about order, it's about conscience. Acha kazi. Hebu imagine mimi ukinikuta ni daktari hospitali, nipewe maelekezo ya kumuua mke wako. Ni maelekezo. Kila mtu ana uwezo wa kuyashinda maelekezo mabaya. Kila mtu, kuanzia mkurugenzi wa halmashauri, kuanzia mtendaji wa kata, kuanzia katibu tarafa, kila mtu ana uwezo wa kushinda maelekezo mabaya na majaribu mabaya. Ni nafsi tu ichague. Mimi leo nilikuwa na leo, nani leo babangu yuko hapa, yuko hapa. Tulikuwa tunaongea naye, wanaenda kwa dada yao anafikisha miaka 100 Mwanza. Napiga naye story hapa.
Hongera sana.